Na tunazungumza michezo, hii ni Chapesa Media. Tumemfuata Nasoro Yanga. Nasoro kwema?
Kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia baraka tele kufika siku ya leo ya Ijumaa.
Bwana, kuna taarifa zinazagaazagaa siku ya jana mpaka hii leo kuhusiana na wachezaji wa Singida Black Star kupewa uraia wa Tanzania, wachezaji watatu. Mamlaka husika imethibitisha hilo kwa mamlaka ya uhamiaji, wachezaji watatu wa Singida Black Star wamekuwa wa Tanzania. Na Simba Sports Club nao wamejitokeza, Ahmed Ally akisema nao wameomba kwa wachezaji 9 kuomba uraia wa Kitanzania.
Ujue kwanza ili swala nilianza kulisikia tokea juzi. Na wachambuzi wengi walikuwa kama wanaponda ili swala. Sawa, na hawalikubali, wanasema kuna vigezo gani vimefuatwa sijui nini. Labda tuambie kitu kimoja. Tanzania wachezaji kuchukua uraia sio hii ndio ya kwanza. Hadi kipindi hicho hapo watu wamechukua uraia nchi yetu. Sema sasa hapa kati hapa ili swala ndio lilikuwa kama halipo. Yaani watu walikuwa hawafanyi, lakini ile swala nilipo watu kuchukua uraia. Kwa mfano Damian Kimti, sawa, yule kachukua uraia. Sawa. Saidi Maulidi kachukua uraia. Sawa. Nao watu wengine walikuwa wanalalamika. Mimi nashangaa baada ya Singida kuomba uraia wale wachezaji kupata uraia, watu wengi wanaongea. Lakini Kibu Denis alivyoomba uraia kuchukua uraia nchi, watu hawajaongea hata walinyamaza kimya, waliona kawaida.
Anasema Kibu Denis ameombewa na mamlaka husika, sio klabu.
Mamlaka gani? Aliombewa na mamlaka gani?
TFF walimuombea Kibu Denis.
TFF ndio walimuombea. Kibu Denis ndio walimuombea. Kwa hiyo yukoombewa na nani? Na klabu.
Hao wachezaji watatu wa Singida wameombewa na klabu.
Wameombewa na klabu. Wao wenyewe hawahitaji.
Sasa wameombewa na klabu.
Kuombewa na klabu sio shida. Si ushaelewa? Na pili, isiwe mtu fulani kawaombea wachezaji fulani kuwa raia wa Tanzania, sawa? Wameshakubaliwa na mtu mwingine akaanza kutokeza sasa. Ngoja na mimi nione na mimi naomba. Hii haipo hivyo. Tena tunawaomba wenye kamati ya mamlaka husika wakae waliangalie hili.
Idara ya uhamiaji.
Idara ya uhamiaji. Kwa sababu wasio watu wanakurupuka kwa vile mtu fulani wachezaji wamekubaliwa na mimi nipeleke barua. Sasa hii itakuwa sasa vichekesho na kila mtu atafanya hivyo kwa wachezaji wake. Kwa sababu huwezi kukurupuka kwa sababu wale wachezaji wameomba, sisi sote tulikuwa tujui wameomba lini. Sijui elewa. Baada ya kutokea ile swala ndio watu wakaanza fanya kujadiliana, na jana tunasikia tena Simba wamepeleka barua. Kwa hiyo wao Simba walikuwa wanasubiri Singida. Siku zote walikuwa wapi? Mbona Kibu Denis waliomba mapema, hakuna mtu aliomba?
Kwa mujibu wa Ahmed anasema wachezaji wao wa Simba Sports Club baadhi nao wanatamani kuwa raia wa Tanzania, kwa maana wanaipenda nchi ya Tanzania na kwa maana wanaipenda Simba Sports na kwa maana wanaipenda ligi ya Tanzania.
Hebu tujiulize mimi na wewe. Wameanza kutamani baada ya kuomba wachezaji wa Singida? Siku zote walikuwa wapi? Walikuwa wanatamani. Si ushaelewa? Kwa hiyo uhamiaji wasifanye kwa watu wamekurupuka tu wakaja kuwasikiliza. Hawa watu waangalie sana. Sawa? Kwa sababu Singida walivyoanza kuomba wao si hatujui. Au walikuwa wanajua? Walikuwa hujui. Baada ya kukurupuka nani tu ikatoka mada na watu wakaanza kuichambua, haifai haifai. Hawana vigezo, hawana vigezo. Au wao wengine walikuwa wanasema hawana vigezo wale wachezaji wa Singida, leo wanaomba wao. Kwa hiyo wao wana vigezo.
Wanavyo labda.
Wale walikuwa hawana vigezo, hao wana vigezo. Kwa hiyo tusifanye vitu kama unataka kukomoa uhamiaji. Si ushaelewa? Kwa sababu hivi vitu kuna wengine wanataka kufanya kuwakomoa uhamiaji. Kwa nini wamewakubalia hawa na sisi tunataka hivi? Sawa. Kwa hiyo maana yake Simba yeye kalenga, Simba alipolenga yeye. Sio wale wachezaji wanataka uhamiaji, wale wanalazimishwa. Kwa sababu gani? Subiri basi. Wanalazimishwa kwa sababu gani? Kusudi wao wakitoa wachezaji 9 katika 12 wa kigeni bado wana wachezaji wangapi? Watatu. Kwa hiyo bado wanasajili wachezaji wa kigeni wangapi? 9. Si ushaelewa? Ndo maana yao.
Mbona kama Nasoro imekuuma sana hivi?
Hainiumi. Hao baadhi ya watu wa Simba walikuwa wanawakataa wachezaji wa Singida kuomba uhamiaji. Leo hii hao wa Simba tena wana wao wameenda wameomba. Kwa hiyo unaelewa na akili timamu. Wale waliowakatalia nini na wao wameenda kuomba nini?
Na ukitaka tunaomba Nasoro.
Sisi hatujawahi kumuomba mchezaji yoyote, kumuombea mchezaji yoyote. Na hatumuombei kwa sababu timu yetu sisi tunaiamini. Ukiona mtu anaomba hivyo, washaona timu yao haiamini.
Nasoro.
Timu yao hawaiamini. Kwa sababu gani timu yao haiamini? Wanataka wale wachezaji 9 wa raia wa Tanzania, sawa, waongeze 9 wengine. Kwa hiyo watakuwa na wachezaji wa kigeni wangapi? 12 ongeza 9.
Maximum kama 20 ngapi?
Itakuwa kama na 20 na kitu. Si ushaelewa? Kwa hiyo wahamiaji wakae waangalie hili swala. Sawa, wasikurupuke kuwasikiliza tu kwa sababu hawa wameenda kwa sababu Singida wameomba. Kwa hiyo bila Singida maana yake wao wasingeomba. Kwa hiyo mtu kama huyu unamflash, tunachukua kata yake unachana na unatupa kuna ndani.
Ah, Nasoro. Huoni kama Tanzania inakuwa katika hali nzuri katika kuelekea katika michuano ya AFCON, vile vile kuelekea katika michuano ya CHAN mwezi wa 8?
Tunajua tunakwenda hivyo. Lakini uraia uchukuliwi hivi kiuni. Kwa sababu hao wamepeleka barua kiuni. Haiwezi timu moja hadi ikaomba wachezaji 9 kutaka uraia. Hiyo hakuna dunia yote.
Sasa unaomba Nasoro.
Kwa hiyo klabu inaombea wachezaji uraia 9. Basi nchi itakuwa ya ajabu, kila mtu atatucheka.
Kwani uweze kwa muomba hata Didi Diarra aweze kaomba uraia wa Tanzania?
Djigui Diarra hawezi kuomba kwa sababu ndani ya timu ya taifa yake anacheza timu ya taifa na kashacheza.
Sasa kama anaipenda Tanzania.
Subiri basi. Djigui Diarra kashacheza. Wale wa Singida watatu, wale hakuna mtu aliocheza kwenye timu yake ya taifa. Si ushaelewa? Maana yake wale wanacheza. Sawa. Kuna wengine hapa wanaombewa tayari washacheza mpaka chani kwenye timu zao.
Mbona Pacome achezi?
Umeelewa? Pacome alishawahi kuitwa timu ya taifa.
Lakini si kipindi kile sasa hivi.
Yupo Yanga, Pacome kashaitwa timu ya taifa.
Sasa hivi haitwi.
Subiri basi, sasa kashaitwa. Sawa. Ukishawahi kwenda kule timu ya taifa uruhusiwi tena kuja kucheza taifa lingine, ndo kanuni zilivyo duniani. Uwezi huko umecheza timu ya taifa afu ukaja huku kwetu ukawa raia ukacheza timu ya taifa. Uwezi ukacheza mara mbili. Sio leo. Pacome kashacheza Ivory Coast. Sio leo. Na hakuna mchezaji wa Yanga yote waliomba mchezaji sawa aombe uraia, hakuna Yanga Afrika hiyo.
Ila Simba
Simba wapo sio wameenda kuomba 9. Singida watatu, Simba 9. Sio leo. Sisi tuwasikilize wahamiaji wanamuaje, kama wataamua kuwapa uraia wape.
kitokea Simba kakubaliwa.
Haina shida. Akikubaliwa Simba sisi tutaomba wachezaji 10.
Ah, kumbe na nyewe mnatamani Nasoro.
Sasa sitakuwa kila mtu akienda kuomba anapewa. Sisi tutaomba, nani Tabora wataenda wataomba, kila mtu ataomba. Kwa hiyo ligi yetu itakuwa wanacheza wachezaji wa ndani tupu.
Kumbe Nasoro, kumbe ninyewe, kumbe naye mnataka uraia wachezaji wenu kidogo wabadilike. Mbona kamdomo kama kimezidi kamdomo.
Subiri basi. Kama mfumo huu utaenda, mtu anaenda kuomba uraia wa wachezaji 9 na sisi tutaomba 10. Tukiomba 10 tutabaki wa kigeni wawili. Kwa hiyo msimu unaofuata tunaongeza tena wachezaji 10 wa kigeni.
Kwa hiyo unaona unautaka uraia.
Nani? Kisteli inavyoenda kila mtu ataomba.
Ah.
Si umeomba 9, si utaomba 10. Azamu atakuja ataomba 12.
Azam washaanza nao na unaona jana Hashimu Ibwe akitamba akasema kuna wachezaji na sisi tunataka tuombe.
Tuombe, tutaomba hivyo hivyo. Ndio tutakwenda. Tutafika tu.